Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwenye huduma za afya, moja, inatakiwa mtu ambaye kweli anamjua Mungu, lakini watu ambao wanaipenda nchi yao, lakini vile vile watu ambao tayari wako tayari kuheshimu sheria, lakini ambao ni wazalendo wa mbele katika kila jambo ambalo linafanyika katika eneo hili. Kwa hiyo kuna jambo lingine ambayo ilikuwa sio nafasi ya mganga mkuu kulisemea, lakini mimi nilisemea kidogo kwamba tumeona kwamba hospitali ya Mount Meru inahitaji mabadiliko makubwa sana ya kiuongozi. Na mimi nachosema, mamlaka zinazotakiwa leo hatutatoa majibu, lakini kushirikiana na mamlaka zinazotakiwa ifanyike haraka sana mabadiliko ya kiuongozi ndani ya hospitali ya Mount Meru yafanyike kwa haraka sana, kwa sababu kuna mambo ya msingi sana yanayohusu wananchi, yanayogusa jamii, ambayo yanatakiwa yafanywe kwa udhabiti wa hali ya juu. Ukiangalia kama ambavyo amesema Raimu, serikali imekuwa ikileta fedha nyingi sana kwenye eneo la afya. Serikali imekuwa ikipeleka miundombinu mingi sana kwenye eneo la afya. Fedha ambazo serikali inapeleka kwenye eneo la afya zinatakiwa matokeo ya hiyo fedha yamguse mwananchi wa kawaida. Pale ambapo patakuwepo na kikwazo chochote ambacho kinamfanya mwananchi wa kawaida ambaye fedha hizo zilitakiwa zimguse, aidha ziwe za kiutawala, aidha ziwe za kiutendaji, aidha ziwe za kwa maana ya utendaji technical, aidha ziwe za tabia tu ya watu mbalimbali au namna wanavyoishi, vyote hivyo vikiweza kuwa ni kikwazo kwa mwananchi kufikiwa na mambo mazuri ambayo serikali yake inawafanyia, ni lazima mabadiliko ya haraka. Kwa hiyo mimi ninachosema, mamlaka husika na wanaohusika kwenye eneo hilo tutawasiliana tuhakikishe mabadiliko ya haraka yanafanyika kuboresha huduma nzuri ambazo zinaendelea kutolewa kwenye hospitali yetu ya Mount Meru.
Tony Chalwe, mganga mkuu mkoa wa Arusha. Leo tumekutana na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Dr. Daktari Godwin Mollel, na tumekutana au amekutana timu ya uendeshaji huduma za afya mkoa, lakini na timu ya huduma za uendeshaji hospitali ya mkoa wa Arusha, yani Mount Meru, pamoja na baadhi ya waganga wakuu wa halmashauri wa jiji Meru na Arusha DC pamoja na Monduli. Lengo kubwa lilikuwa ni kufanya tathmini huduma ambazo tunazitoa katika mkoa, lakini vile vile na kupanga mikakati ya kuboresha hizi huduma, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ambazo zinatakiwa kulingana na miongozo inayowekwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kubwa ambalo Mheshimiwa Naibu Waziri ametutaka ni sisi watumishi kuwasimamia watumishi katika utoaji huduma, kwa sababu mpaka sasa kazi ambayo imefanywa na serikali, kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya kuhakikisha miundombinu ya sekta ya afya imeboreshwa, dawa, vifaa tiba katika vituo vyetu imeboreshwa, miongozo ipo. Kwa shida kubwa bado iko katika usimamizi, na ndio eneo ambalo tumeagizwa na tunaendelea kuagizwa na serikali, na sisi viongozi wa mkoa tunaendelea kuziagiza halmashauri na taasisi zote ambazo zimekasimiwa madaraka kwa kutoa huduma za afya wanasimamia huduma ipasavyo, na sisi tunaendelea kusimamia hizi huduma kisha kwamba zinatolewa kwa kiwango ambacho kinahitajika. Labda niendelee kuwatoa wasiwasi kwamba tunaendelea na tuko kwenye msimu wa watalii umeshafunguliwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, mpaka jana tumeshafundisha wale wanaitwa wanaojihusisha na mambo ya utalii 360 kwa awamu ya kwanza, na awamu ya pili tunakwenda kufundisha watu wa namna hiyo katika halmashauri ya Karatu, na ni wiki ijayo, na viongozi watu wale wamefurahia sana yale mafunzo, na lengo ni kuhakikisha kwamba wanapokea watalii vizuri, kuhakikisha kwamba mgonjwa hasa katika kipindi ugonjwa huu, kama mtalii atakuwa na shida yoyote waweze kumwelekeza wapi kwa kupata huduma. Mheshimiwa Naibu Waziri, nashukuru sana, karibu sana, tumefarijika sana kwa uwepo.
Asante.